Francis Alfred ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho. Ndugu wanahabari, nimewaita ili kutoa taarifa sahihi kwa sababu imejitokeza baadhi ya wanasiasa wanazunguka baadhi katika maeneo ya Mtwara wakisema kwamba zao la korosho halijanufaisha katika kuinua uchumi wa Mtwara wala wakulima wa korosho, wala hakuna jambo ambalo serikali imelifanya. Kisema ni vizuri niweze kufafanua mambo machache ambayo serikali imeyafanya kupitia zao la korosho ili kutoa taarifa sahihi kwa umma na wananchi kuhusiana na jitihada ambazo serikali imezifanya katika zao la korosho, hususan awamu ya sita katika miaka mitatu minne ambayo tayari imekuwa madarakani. Kwanza niseme kama mnavyofahamu, kabla ya awamu ya sita kuingia madarakani hatukuwa na ruzuku katika zao la korosho. Wakulima walikuwa wanajitegemea kwa kununua pembejeo kwa fedha zao wao wenyewe, na kipindi hicho bei ya korosho wala haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo wakulima walikuwa wanahangaika, kipato wanachokipata wao ndio kwenda kununua pembejeo. Lakini kuanzia mwaka 2021-2022 serikali ya awamu ya sita ilianzisha ruzuku ya pembejeo kwa wakulima, ambapo msimu wa 21-22 tulitoa ruzuku za pembejeo za bilioni 59.4. Msimu wa 22-23 tulitoa pembejeo zenye ruzuku ya bilioni 96.3, na msimu wa 23-24 serikali ilitoa pembejeo zenye ruzuku ya bilioni 189.3, na katika msimu wa 24-25 serikali imetoa pembejeo za ruzuku zenye thamani ya shilingi bilioni 281. Na matokeo ya pembejeo hizo tumeona kwamba uzalishaji wa korosho umekuwa ukiongezeka katika takriban miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo kwa mfano 22-23 uzalishaji kwa tani 189,000, lakini 23-24 uzalishaji kwa tani 310,000, na mwaka jana 24-25 uzalishaji umekuwa tani 528,000. Na kama mnavyofahamu katika msimu wa 24-25 uzalishaji uliopatikana wa tani 528,000 hawajawahi kutokea katika historia ya zao la korosho. Haijawahi kutokea hata siku moja. Kwa hiyo ndio uzalishaji wa juu kabisa kutokea katika historia ya zao la korosho hapa nchini. Sasa hii maana yake ni nini? Kwanza, kuwepo kwa pembejeo kumesaidia katika kuongeza tija ya mkulima. Kwa mfano katika ukiangalia ukizingatia kati ya msimu wa katika hii miaka mitatu tija ya wakulima imepanda kutoka wastani wa kilo 10, wastani wa kilo 10 kwa mti hadi kufikia kilo 15 kwa mti. Na nitoe mfano sasa, kwa mfano kwa mwaka jana baada ya uzalishaji kuongezeka, je, mkulima amepata manufaa gani? Kwanza, tija imeongezeka kutoka kilo 10 kwa mti kwa mwaka mpaka kilo 15 kwa mti kwa mwaka. Lakini pia kama mnavyofahamu, serikali imefanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba inaboresha masoko na kutafuta wanunuzi wa korosho. Katika msimu uliopita bei ya korosho iliongezeka kufika shilingi 3500, wastani wa bei shilingi 3592 kwa kilo, 3592 kwa kilo ikilinganisha na shilingi 1874 ya msimu uliopita. Kwa hiyo kwa msimu uliopita, kwa mfano nitolee mfano namna gani mkulima amenufaika, nikilinganisha tu 22, 23, 24 na 24, 25. Katika msimu uliopita mapato ya mkulima, tuchukulie mfano wa mkulima mwenye hekta moja, kwa mfano kwa maana ekari 2.5. Kwa kuongezeka uzalishaji kutoka kilo 10 na kwenda kilo 15 kwa mti, na bei ya korosho kuongezeka kutoka bei ya wastani ya shilingi 1874 kwa kilo mpaka shilingi 3592 kwa kilo, mapato ya mkulima yameongezeka kutoka shilingi milioni 1,405,000 mpaka kufika milioni 4,041,000. Yaani mapato ya mkulima yameongezeka mara tatu kama sio mara nne ya msimu uliopita. Kwa hiyo muone kwamba uwepo wa pembejeo za ruzuku na kuongezeka kwa tija imekuwa na manufaa makubwa sana kwa mkulima. Kwa vipato vya wakulima wa Mtwara na maeneo mengine yote, Mtwara na Lindi na mikoa mingine yote inayolima zao la korosho, vipato vya wakulima vimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo Ndio matokeo ya uwepo wa pembejeo za ruzuku. Maana sasa tukisema tu pembejeo za ruzuku wanaona kama vile tunatoa, ni kama vile tunaongea tu kama ni maneno, lakini imekuwa na maana kubwa sana katika kumwongezea mkulima kipato chake. Kwa hiyo wakulima mmoja mmoja vipato vyao vimeongezeka. Kwa hiyo jitihada za serikali zimekuwa na maana kubwa sana kwa mkulima mmoja mmoja. Lakini pamoja na hayo, kwenye mapato ya nje ya nchi kama mnavyofahamu, kulingana na taarifa za BOT zilizotolewa msimu uliopita, kutoka msimu uliopita, zao la korosho liliingiza zaidi ya shilingi dola za Kimarekani milioni 583, ambapo limekuwa ni moja ya zao limechangia kiasi kikubwa sana katika mapato ya fedha za kigeni hapa nchini. Maana yake kama tumechangia katika kuongeza mapato ya nje ya nchi, maana yake imesaidia katika kufanya uchumi wetu kuimarika zaidi kulinganisha na miaka iliyopita. Kwa hiyo tunapoangalia faida za zao katika, hatuangalii tu kwa mkulima mmoja, lakini pia tuangalie namna gani zao limechangia katika uchumi wa nchi. Kwa ina maana kwa msimu uliopita imefika dola milioni 583 kama nilivyosema, ikilinganishwa na dola milioni 221 msimu wa 22 23 24. Kwa hiyo unaona kwamba uwepo wa pembejeo umesaidia sana katika kuongeza vipato vya mkulima mmoja mmoja, lakini katika kuimarisha uchumi. Lakini pia kama mnafahamu, bei zimeimarika sana katika miaka hii ya karibuni. Kuimarika kwa bei hakujaja tu hivi hivi. Kumekuwa na jitihada mbalimbali za serikali kuongea na wanunuzi wa zao la korosho katika nchi mbalimbali. Kama mnavyofahamu, pamoja na jitihada ambazo tunaziongelea za ubanguaji nitaziongelea baadaye, mpaka sasa hivi 80% ya korosho zinazouzwa zikiwa korosho ghafi. Kwa hiyo serikali imefanya jitihada mbalimbali ya kuhamasisha na kuelezea ubora wa korosho zetu hapa nchini, kiasi kwamba msimu uliopita kulikuwa na ushindani mkubwa sana wa wanunuzi, na idadi ya wanunuzi ambao walishiriki kwenye minada iliongezeka kutoka 76 msimu uliopita mpaka kufikia wanunuzi 85, jambo ambalo lilichangia katika ongezeko la bei ambalo tayari nimeshalitaja hapo awali. Lakini pia tunafahamu katika kuhakikisha kwamba wakulima wananufaika na zao la korosho, serikali ilibadilisha mfumo wa kuuza korosho. Tulitoka kwenye mfumo wa kutumia boksi ambao ulikuwa na mapungufu mengi. Msimu uliopita tumeuza korosho kupitia mfumo wa soko la bidhaa kwa maana ya TMX, na kwa namna moja au nyingine matumizi ya mauzo ya korosho kwa njia ya mfumo wa soko la bidhaa imesaidia kuongeza ushindani na kuimarika kwa bei ya korosho. Kwa ina maana serikali ilipoamua kutoa box kuleta mfumo ni katika jitihada za kuangalia ni namna gani tunaenda kumsaidia huyu mkulima wa zao la korosho na kuhakikisha kwamba mkulima ananufaika zaidi na zao la korosho katika kuinua kipato chake na kipato cha familia. Lakini niongelee swala la tozo. Wamekuwa wakiongelea swala la tozo kwamba wakulima wanatozwa tozo kila mwaka. Mnafahamu kuanzia msimu uliopita tozo zote sasa hivi zinalipwa na mnunuzi. Tunaposema bei ya mkulima ni wastani wa shilingi 3592, maana yake yote imekwenda kwa mkulima. Tozo pekee alikuwa nayo mkulima ni shilingi 100 tu ambayo ilikuwa kwa ajili ya gharama za usafirishaji na tozo zingine ambazo wakulima wao wenyewe walikubali kuzilipa katika maeneo yao. Ina maana katika bei ya shilingi 3592, bei ya wastani, mkulima anapata shilingi 3492, tofauti ya shilingi 100 tu ambayo ni tozo. Kwa sasa hivi wakulima hawalipi tozo kwenye zao la korosho. Tozo zote zinalipwa na wanunuzi. Kwa hiyo wakulima wa korosho hawajabebeshwa mzigo wa aina yoyote wa tozo kwamba wanalipa tozo nyingi katika zao la korosho. Kwenye zao la korosho tozo zote zimehamishwa kwenda kwa mnunuzi. Kwa hiyo mkulima hana gharama au mzigo wa kulipia tozo. Lakini kama mnavyofahamu, mojawapo ambapo tunahangaika nalo sana ni kuhangaika ni namna gani tunampunguzia mkulima gharama. Na mojawapo iliyokuwepo ilikuwa ni hiyo kuanzisha hiyo kuleta pembejeo za ruzuku. Kwa mfano tunajua kwa mfano kwenye kuzalisha kilo moja ya korosho ghafi ni takriban shilingi 1492 kuzalisha korosho moja ghafi. Kwa kutoa pembejeo bure, mkulima anapunguziwa 50% ya gharama za uzalishaji wa korosho. Kwa hiyo sambamba na hilo, serikali kupitia Bodi ya Korosho na Wizara ya Kilimo imeajiri maafisa ugani 500 ambao wamesambazwa katika kata zote ambazo zinalima zao la korosho. Maafisa ugani hao 500, kila mmoja amepewa pikipiki, kila mmoja amepewa kishikwambi, kila mmoja anapewa hela ya mafuta, kila mtu anapewa hela ya bando au data, kila mmoja analipwa posho au maafisa ugani 500 kupitia mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora maarufu kama BBT, ambapo mradi huo tu wa kuajiri maafisa Kilimo au wa BBT ugani ambao tumewasambaza kwenye maeneo yote ambao wanalima zao la korosho, gharama yake kwa mwaka ni shilingi bilioni 8. Maana yake ni kwamba serikali imetoa shilingi bilioni 8 kuhakikisha kwamba mkulima anapatiwa huduma pale pale shambani kwake. Mnafahamu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya huduma za ugani kwa wakulima. Wakulima walikuwa hawajui namna gani watahudumia mazao yao ipasavyo, namna ya kutunza shamba la korosho, namna ya upuliziaji na kudhibiti wadudu na visumbufu. Kwa ina maana uwepo wa maafisa ugani kwenye kila kata tumerahisisha huduma za ugani kwa mkulima kumpelekea katika eneo lake ambalo yupo. Kwa hiyo kwa kuwapelekea huduma za ugani wakulima tuwapunguzia masumbuko mengi sana ambayo walikuwa nayo katika kuhudumia mashamba yao. Sasa hivi wanapata huduma za ugani kwa ukaribu zaidi kupitia wale maafisa kilimo ambao wako katika yale maeneo ambao wana usafiri na wanaweza kufika katika maeneo yao yote kwa kwenda kuwahudumia wakulima. Lakini pia mnafahamu jambo lingine, tumefanya kupima mashamba ya wakulima na kusajili wakulima. Mpango ule wa kusajili wakulima ambao umetumia zaidi ya bilioni 1. Mpango ule wa kusajili wakulima kwanza umewezesha wakulima kuwa na taarifa sahihi za mikorosho yao. Leo hii kila mkulima anafahamu idadi ya mikorosho yake. Lakini pia sasa hivi wakulima wengi wanafahamu ukubwa wa mashamba yao kwa sababu tulipima ukubwa pia wa mashamba yao. Kwa wakulima sasa hivi wanafahamu ukubwa wa mashamba yao. Lakini pia sisi kama serikali imetusaidia sana kwa sababu tunajua sasa taarifa za wakulima, tunajua idadi ya mikorosho. Leo hii katika usambazaji wa pembejeo za ruzuku ambazo tunatoa kwa ruzuku ya asilimia 100, tunafahamu ni kijiji gani tupeleke pembejeo kiasi gani kulingana na idadi ya mikorosho. Maana sasa pembejeo ambazo tunazitoa kwa ruzuku hatuzitoi kwa kubahatisha, tunazitoa kulingana na idadi ya mikorosho katika eneo husika. Lakini kama mnavyofahamu, sasa hivi tunalima, tuna sehemu kubwa mpaka sasa hivi asilimia 30 tunauza korosho ghafi, lakini mpango wa serikali ni kuangalia namna gani tunaongeza kiwango cha kubangua korosho hapa nchini. Ni kwa nini tunataka tubangue korosho zetu hapa nchini? Lengo ni kupanua wigo wa soko. Ukiuza korosho ghafi, sehemu kubwa wanauza korosho ghafi ni India na Vietnam. Lakini ili uwe na uhakika wa soko inabidi uuze korosho ambayo imebanguliwa. Na serikali kwa kufahamu kwamba hatuwezi kutegemea kuuza korosho ghafi, serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilitokeza Bodi ya Korosho kuanzisha kongani la viwanda. Kwa maana eneo maalum ambalo litajengwa viwanda kwa ajili ya kubangua korosho na kuongeza thamani zao la korosho na bidhaa zitokanazo na korosho pamoja na mazao mengine yanayotokana yanayopatikana katika ukanda wa kusini mwa Tanzania. Na tayari tumeshapata eneo la ekari 1572 ambapo sasa hivi uendelezaji unafanyika wa ekari 354 ambapo tayari tumeshaanza kujenga maghala mawili katika lile eneo. Tayari tunachimba, tunatengeneza barabara katika lile eneo lote la kongani ya viwanda. Barabara tayari zimeshatengenezwa, tumeshapeleka umeme, tumeshapeleka maji na tumeshapata wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kiwanda cha kubangua tani 100,000 katika eneo la kongani la viwanda la Maranji. Maana yake ni nini? Wakulima wanaotegemea zao la korosho wana uhakika kwamba tukishabangua kiasi kikubwa cha korosho, hata kama soko la korosho ghafi litayumba, watakuwa na uhakika wa kupata soko la kuuza korosho ghafi, korosho zao. Kwa maana ukishabangua unakuwa umetanua wigo wa soko kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo serikali kwa kuliangalia na kuangalia mbele imejikita zaidi katika kuangalia namna gani tunakwenda kubangua hizi korosho. Mpango huo tu wa kongani la viwanda tayari inaonyesha ni namna gani serikali ya awamu ya sita inawajali na kuwathamini wakulima wa korosho, kuhakikisha kwamba hawa wakulima wa zao la korosho jitihada wanazoweka kwenye zao la korosho kwamba watapata mapato aidha kwa kurusha korosho ghafi au kwa kuuza korosho ambazo zimebanguliwa. Lakini nyie pia mnafahamu kwa miaka 2 sasa tumeanza tunatumia bandari ya Mtwara. Korosho zote kutoka mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma zinasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Matumizi ya bandari ya Mtwara yamesaidia sana katika kuchangamsha uchumi wa Mtwara. Sasa hivi ukipita katika maeneo mengi ya Mtwara, kwa maana hapa Mtwara mjini na katika wilaya zake, maeneo mengi utakuta watu wanajenga maghala. Ni kwa sababu wana uhakika kwamba sasa hivi korosho zote zinapita katika mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo matumizi ya bandari ya Mtwara katika usafirishaji wa korosho ina maana kubwa sana katika mikoa ya kusini. Maana ni kwamba inasaidia sana katika kukuza uchumi wa wananchi mmoja mmoja na wajasiriamali katika namna mbalimbali.